Ni wakati mzuri tena, neema ya Bwana Yesu inatuwezesha tena saa hii. Mshukuru Mungu kwa nafasi nyingine nzuri, itumie kwa ajili ya maombi, itumie kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Nenda mbele za Mungu pamoja nami kwa maombi haya. Ni wakati mzuri ambao Mungu tena aweza kukusikia, na kwa sababu amesema tukiita anatusikia, tukiomba anajibu. Katika Isaya 65:24 anasema kabla hatujaomba yeye amekwisha kujibu, na tukiwa katika kuomba yeye atasikia. Basi ni saa ambayo Mungu anasikia pia. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya lile jambo au yale mambo au kwa ajili ya kuwaombea wengine. Ni saa nzuri, usijiombee mwenyewe, hakikisha unawaombea na wengine. Ni jambo linalompendeza Bwana Yesu sana. Na kusalimu katika hilo jina la kukaribisha sana katika muda huu mzuri, na Bwana Yesu akubariki. Na tunaingia kwenye maombi. Kwa nini tunaomba? Tumeambiwa tuombe, lakini pia kuomba kunatupatia majibu. Kuomba kunatufanya tuonekane wanyenyekevu mbele za Bwana, kwamba si watu wenye kiburi. Usipoomba maana yake una kiburi, yaani maana yake umejitosheleza, unaweza kufanya. Tunaomba kwa Baba kwa hakuwa tu wahitaji. Tunaomba kwa sababu tu wahitaji. Tunauhitaji saa yoyote, muda wowote, katika hali zozote tu wahitaji. Ukiwa tajiri umhitaji sana katika kuomba. Ukiwa masikini umhitaji sana kuomba. Ukiwa huna kitu, ukiwa maisha ya kati, bado unatakiwa kuomba kwa namna zote. Uitwe mtakatifu unatakiwa kuomba. Uitwe mdhambi unatakiwa kuomba. Omba rehema za Bwana, omba fadhili za Bwana, omba mkono wa Bwana ukakuguse. Tunapoingia kwenye maombi, ungana, jiungamanishe kwenye maombi haya, kwa sababu Mungu anakusudi na maombi haya. Basi hakikisha unajiungamanisha. Neno lake katika Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 17, ombeni bila kukoma. Tunaomba kwa sababu tumeambiwa pia tuombe. Biblia inatuambia tuombe bila kukoma. Lakini Mathayo 7:7 Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Tunahitaji kuona mambo mahali fulani fulani yakifanyika. Tunahitaji kuona mambo kwangu, kwako. Unahitaji kuona jambo fulani linafanyika kwa maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye taifa letu la Tanzania, kwa kila kitu. Lakini kwa taifa la Tanzania, cha kuomba kuendelea kumwambia Mungu aruhusu lile analolitaka yeye likatimizwe, likatendeke. Mungu anaitazama Tanzania, jicho lake linaiona Tanzania, na tunamhitaji Mungu akaruhusu lile alilolikusudia likasimame, likafanyike, kwa sababu liko jambo amekusudia litendeke, likatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lake, na akawalinde watakatifu wake wawe salama katika amani na katika ushindi. Endelea kuomba, usiache. Basi karibu tunaendelea sasa na kushukuru Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, ambaye ni mwema sana. Katika muda huu Baba, tunaomba rehema, tunaomba toba, naomba msamaha e Bwana, kwa ajili yangu, kwa ajili ya msikilizaji, wasikilizaji, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya familia ya mtu huyu anayenisikiliza, huyu mama, huyu dada, huyu kaka, huyu babu, huyu mzee, huyu mtu. Bwana Yesu, naomba kwa ajili yake, kwa ajili ya maisha yake na familia yake, kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watakatifu wako walioko Tanzania. E Mungu, katika nyakati hizi jitwalie utukufu. Manabii wako wamesema mengi, wamesema. Tunaomba Mungu kaitazame Tanzania na kusudi lako likatimizwe kama ulivyokusudia, kama ulivyosema. Tenda wewe, na huku ukiwaweka imara watakatifu wako, kanisa lako, na kulishangiliza katika jina la Yesu, na kulipa kibali na nguvu na kuinuka kwa imani zaidi katika jina la Yesu. E Baba, nasogea mbele zako kwa ajili ya kuomba toba na rehema kwa ajili yetu. Tusamee watoto wako, watumishi wako, wasamee wateule watakatifu wako Mungu uliowachagua, unaowaona. Wengine wanapita pagumu, wengine wamewekwa katika vifungo, wengine wamewekwa katika taabu, wengine wamewekewa vizuizi, vikwazo vikubwa vikubwa na wanadamu au na shetani. Baba, ninaomba mapenzi yako yakatendeke. Ni muda mzuri, Ni saa nzuri, naomba mapenzi yako yakafanyike, yakatimizwe kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kijana, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wanandoa, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watakatifu, kwa ajili ya watakatifu wako Tanzania na hata katika mahali pa dunia pote. Baba, ninaomba yale mapenzi yako yakatimizwe na nguvu zako zikatawale. Na waombea wanandoa, naomba nguvu yako ya Roho Mtakatifu ipite kwenye ndoa, na damu ya Yesu ikanene mema kwa wanandoa, damu ya Yesu ikafanye vita na pale ambapo adui amesimamisha uharibifu kwa wanandoa, kwa wanafamilia. Kwa jina la Yesu ninaangusha ule uwezo wa ufalme wa giza uliovamia ndoa, ninausambaratisha, ninaupiga uharibike. Ewe adui uliyekamata hiyo ndoa, na kukemea, achia ndoa, na kukemea, achia wanandoa, achia, achia agano lao la ndoa, achia nafsi zao kwa jina la Yesu. Nazivunja zile kazi za ibilisi na mamlaka za giza kwa jina la Yesu. Toka ewe pepo, achia. Toka ewe shetani mharibifu, achia. Ewe roho ya udanganyifu uliyeingia kwenye ndoa, ewe roho ya usaliti na kukemea, ewe roho ya jeuri na kiburi, ewe roho ya wasama na magomvi na matengano na mafarakano kwenye familia za wana wa Mungu, kwenye familia za wanandoa watakatifu, toka adui, na mkemea shetani ayachie familia aliyoikamata. Baba, naomba mbingu zako Baba zimimine moto wa kuunguza, wa kuteketeza kile kilicho cha adui popote kiliposimama, na kiangusha sasa, na kiharibu sasa, kisiweze kukaa katika jina la Yesu. Baba, umesema neno lako latuambia tuombe bila kukoma. Yesu umesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Hata katika Yeremia Bwana, neno lako limetuambia kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kuomba, na tutakapoomba Mungu utasikia. Bwana, naomba ponya wanafamilia kwa Roho wako katika damu ya Yesu, vifungo na uharibifu vikaondoshwe kwao, vikatoweshwe kwao, waachiliwe sasa. Yale yaliyosimama ya ufalme wa giza yakavunjike, yakaharibike, yakatoweke katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu ndilo jina lako. Asante kwa rehema zako, kwa kuwa ni nyingi sana, nazo ni za milele. Ninaomba mkono wako kamguse yule kaka kwenye ile ndoa, yule dada kwenye ile ndoa. Ninaomba uponyaji wa nafsi zimeinama, zimeumia katika wanafamilia, katika wanandoa. Wako wanaolia, wako wenye huzuni, wengine wameshachoka, wamekata tamaa, wengine wana maamuzi mabaya. Huyu dada, Bwana, naomba kamguse huyu dada, kamguse, guse huyu dada Bwana, Roho wako amjaze, amrudishe kwenye upendo, amrudishe kwenye utii, amrudishe kwenye imani tena, akuamini Bwana Yesu. Gusa moyo wake, yeye aliye zongwa zongwa, yeye aliyetumiwa nguvu za adui za kufarakanisha. Yesu, kwako Bwana kuna kurudishwa roho ya upatanishi kwa wanandoa, roho ya upatanishi kwa wanafamilia. Ninaomba Baba, nguvu yako ipite, ipeleke ile roho ya upatanishi na roho ya mafarakano na magomvi ikimbie sasa, ikimbie sasa. Toka ewe roho ya magomvi na mafarakanishi, toka kwa jina la Yesu. Ondoka, achia familia, achia vijana, achia wazee, achia kwa jina la Yesu. Na ikemea hiyo nguvu na mamlaka, na iamuru kwa jina lako Yesu, iondoshwe saa hii, iachie maisha ya watakatifu wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana kwa ajili ya wema wako na rehema zako na nguvu zako katika damu ya Yesu Kristo. Mkono wako unaotenda naomba ukatende e Bwana, mkono wako unaookoa naomba ukaokoe e Bwana. Walio katika vifungo wakafunguliwe, walioibiwa nafsi zao na roho za giza zilizoingia zinazovuruga familia. Mungu wangu na Baba yangu, naomba ruhusu moto wako wa kimbingu ukaiondoe hiyo nguvu iliyoingia kwa wanafamilia, kwa baba yule, kwa mama yule, kwa watoto. Yesu, ninaomba faraja yako, tumaini, maisha yao yakawe ya tumaini. Giza liondoke, mauti iondoke, iachie ile ndoa. Baba, naomba ziponye ndoa zetu, ziwe katika furaha na amani na mafanikio, ziwe katika baraka, zisiwe katika vifungo, kwa jina la Yesu. Na ikemea ile nguvu ya ufalme wa adui ambayo imesimama, ambayo imewekwa kwa ajili ya kutesa, kwa ajili ya kuonea. Bwana Yesu, nakuomba uweza wako upite na nguvu zako zipite, wakaponywe, wakafunguliwe, wakatakaswe, wakajengwe tena, wakawezeshwe tena. Na iombea ndoa ile. Wengine Bwana wame Fika mahali pa kukaa na uchungu na wasiwasi na mateso na vifungo, naomba uponyaji kwa jina lako Yesu Kristo. Naomba uponyaji Bwana, umesema tuombe kwa kuwa tutapewa. Naomba wakapewe amani wanaotafuta amani, walioondokewa na amani, walioondokewa na furaha, walioondokewa na utulivu, walioondokewa na roho ya upatanishi, walioondokewa na umoja, walioondokewa na mafanikio na mibaraka ya Bwana, ambao pia wengine wanatafuta watoto kwenye hizo ndoa, imekuwa kesi, imekuwa fujo, imekuwa vita, imekuwa malumbano. E Bwana Yesu, wewe ndio Bwana mwenye kutoa vyote, mpaji wa vyote. Naomba kama ulivyosema kwa neno lako, tukiomba tunapewa, tukibisha tunafunguliwa, tukitafuta tunaona. Wanatamani kuona watoto kwenye ndoa zao, wanatamani kuona furaha, wanatamani kuona baraka, wanatamani kuona ushindi kwenye ndoa zao, kwenye familia zao. Baba, naomba kama ulivyosema tutapewa, naomba wakapewe sawasawa na mapenzi yako. Wanatafuta uchumi, wanatafuta fedha, wanatafuta mali, wanatafuta kufanikiwa. Bwana, sawasawa na mapenzi yako tu, ninaomba wakapokee, ninaomba wakapewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba wakapokee kutoka kwako wewe Bwana yale mapenzi yako, yale mapenzi yako. Wewe ni mwenye mapenzi mema, uliyejaa neema. Ninaomba nguvu na uweza wako upite saa hii, wale walio katika unyonge, unyonge ukaondoke kwa jina la Yesu. Baba, wengine wana machozi muda mrefu, mchana na usiku ni machozi, katika ndoa, katika familia. Mponyaji, ninaomba uponyaji. Mponyaji, naomba waponye katika jina la Yesu. Ninaomba uweza wako upite, zikaangushwe zile falme na roho na kazi za giza na nguvu za uchawi zilizoachiliwa, zinazoleta mafarakano, zinazoleta mauaji, zinazoleta umauti, zinazoleta matengano na taabu na shida kwa wanafamilia. Ninazikemea hizo nguvu, naziapiza kwa jina lako, ziharibike sasa, ziondoke sasa, ziachie wanafamilia. E Mungu Baba, naomba uponyaji wako. Watu wanateseka, watu wako kwenye shida na taabu na huzuni. E Bwana wa majeshi, kwa jina lako Yesu, naomba saa hii Bwana uwapelekee msaada utokao mahali pa juu, Mungu uliye mahali pa utukufu na utakatifu, katika jina la Yesu Kristo, vingaanguke na kuharibika, vikaanguke na kuharibika, vile vilivyosimama, vile vya ufalme wa giza, vile vya ufalme wa adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe adui utesae, ewe adui uharibuye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, vile vya giza ninavipiga vikabomoke bomoke, vikavunjike vunjike, vikaharibike haribike. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaomba neema yako na uweza wako ukawasaidia watu wako. Wengine wamechoka, hawa waliokata tamaa wasiende kwenye maamuzi mabaya wala kwenye kufanya yaliyo mabaya. Ninaomba msaada wa kimbingu kwa ajili ya wanandoa, kaka na dada yule, baba na mama yule, watoto wale, wanafamilia ile. Yesu wa mbingu na nchi, Bwana wa utukufu, Mungu uliyejaa uweza, uliyejaa utukufu, uliye juu ya vyote, naomba neema yako wakasaidike, wakaponyeke. Baba Mungu mwenye huruma, wahurumie Bwana. Wewe ni wa huruma na rehema, wewe ni wa huruma na rehema. Umesema tukiomba tutasikiwa, tutapokelewa, tutafunguliwa. Ninaomba Bwana, mlango wa amani ukafunguke, mlango wa kufanikiwa ukafunguke. Wengine wameingia kwenye utata kwa sababu ya kutokufanikiwa. Nawe Bwana ni Mungu utupae kupata utajiri, ni Mungu utupae kufahamu na kujua yote. Naomba wajalie Yesu wakasimame sasa, wakajua mapenzi yako ni makuu, wakaende katika mapenzi yako kwa jina la Yesu. Zile kazi za giza na nguvu za giza ninazikemea, ninaziamuru kuharibika na kutoweka katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za mauti, nguvu za giza na uchawi, haribika, vunjika. Ninavunja vifungo vilivyofungwa fungwa kwa wanao wanandoa, kwa hawa vijana, kwa hawa wazee, vilivyofanya uharibifu, na amuru vivunjike vunjike kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Viharibike haribike vyote vilivyoachiliwa vinavyosababisha maumivu, mateso na giza na hasara. Yesu Bwana Mungu mwenye nguvu na uweza, ruhusu uweza wako wapitie, waondolee vile vifungo na kule kuhangaika na lile giza na yale mateso, wakaponywe sasa. Uweza wako upite na nguvu zako Bwana, wakafunguliwe. Endelea kumwamini Yesu mpendwa, Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwite Bwana na wewe, mwambie akutazame, mwambie akuhurumie, mwambie akusamehe. Ikiwa ni dhambi ulifanya, ikiwa ulifanya uovu, oh Yesu akutazame. Ikiwa ulitoka nje ya mapenzi ya Mungu, ukaenda nje ya mapenzi ya Bwana, mwambie akurehemu, akusamehe, mwambie akuhurumie sasa, mwambie akurehemu sasa, akuangalie kwa huruma na neema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na uvunjike ule mkakati na makusudio mabaya ambayo adui ameyasimamisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu, umejaa utukufu Bwana, umejaa na uweza na nguvu Bwana. Ninaomba waangalie watu wako haya jinsi wanavyoteseka. Wengine maarifa yameondoka, wengine wamesahau agano waliloagana na wewe katika madhabahu, wengine wamesahau sauti yako Bwana, hawaisikii. Naomba neema yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nakuja pia nikiomba kwa ajili ya vijana ambao hawajaoa, nguvu yako iwasaidie, mkono wako wapeleke, na mafunuo yatokayo kwako yawafikie. Wasiende kwa mafunuo ya kwao, wasiende kwa tamaa ili kupata mke mwema au kupata mume mwema. Yesu waondolee hilo. Naomba nguvu yako iwalinde, waongoze, ili wapokee kile kinachotoka kwako, yale mapenzi yako, ili wapokee sawasawa na ulivyokusudia katika jina la Yesu. Ziponywe nafsi zao na hali ya tamaa ya dunia na kupotea. Nguvu yako iwazuilie ili wasiende nje ya mapenzi ya kwako Bwana Yesu. Bwana waokoe, Bwana warehemu, Bwana wavute kwa uweza wako katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja akapokee kama ulivyokusudia, akapokee sawa sawa na mapenzi yako, akafanikishwe kwa utukufu wa jina lako. Mpe neema yako, mjaze na uweza wako siku zote, majira yote, nyakati zote, katika jina la Yesu. Ufalme ni wako na nguvu na uweza na mamlaka. Asante Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu wangu na Baba yangu. Ninaomba ponya vijana na mitego mibaya waliowekewa na nasa na kila namna ya udanganyifu unaozunguka huko na huko, wakidanganywa nafsi zao na roho zao. Yesu, naomba waponye sasa, watoke kwenye kudanganyika. Ile roho ya udanganyifu iondoshwe, itoweshwe, nao wakapokee sauti yako na kuona njia yako katika mambo yote, katika maisha, katika kupata ndoa takatifu. Yesu, nguvu yako iwalinde hata wasiingie kukutenda dhambi, bali wakae katika utakatifu, waendelee kuwa na uvumilivu na utulivu wa Roho Mtakatifu. E Bwana uwajaze, E Bwana uwajaze, E Bwana uwajaze sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwamba unawatendea sasa. Nguvu yako iwatenge na tamaa na mwelekeo mbaya na njia mbaya na huo udanganyifu, waondolewe sasa, wasidanganyike tena, bali nguvu yako iwavute ili waende kwa njia yako. Baba, wabariki Bwana, wawezeshe katika jina la Yesu. Naomba neema yako kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu, ninajua liko jambo umekusudia kwa mwaka huu. Baba, naomba likatimizwe kwa wakati wako, hata na mwaka ujao likafanyike. Mapenzi yako ni mazuri. Ninaomba uso wako kwa Tanzania, maana katika uso wako e Bwana kuna furaha ya kweli, majibu ya kweli, ushindi wa kweli, baraka za kweli. E Bwana, simama mwenyewe. Maumivu, maonevu, mateso na yote yaliyoendelea, Yesu simama sasa, ili Bwana kusudi lako likatawale na Tanzania ikawe kwenye nafasi yake kama ulivyokusudia, ikawe kwenye mapenzi yako wote siku zote na nyakati zote, katika jina la Yesu. Yale mengine yote na ambayo ni kinyume na ambayo ni uonevu na ni ila za watu yakaanguke na kushindwa, yasisimame. Wewe mwenyewe ndio ukasimame na kulisimamisha lilo la kwako, mengine yakaondoshwe, lile la kwako litasimama, lile la kwako litasimama kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya wanafamilia, kwa ajili ya wana wa Mungu, kwa ajili ya watakatifu wa Tanzania, kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania. E Bwana, lisimamishe imara. E Bwana, fufua kazi yako iliyokufa ndani ya kanisa la Tanzania, kanisa la dunia, kanisa la ulimwengu kote kote. Naomba uweza wako ufufue yale yaliyokufa Bwana. Fufua Bwana, uweza wako ukafufue yale yaliyokufa, yale yaliyokufa, ile kazi iliyokufa, ile huduma iliyokufa kwa kanisa, uweza wako ukaifufue tena, ikarudishwe tena. Ninaomba e Bwana, lakini na taifa hili ikajulikane ya kwamba lina Mungu aliye hai Asiyechangamana na miungu, asiyechangamana na machifu, asiyechangamana na mizimu wala wachawi wala waganga, aliye kinyume na irizi, aliye kinyume na kafara mbaya. E Mungu mkuu sana uliyeiweka Tanzania, ijulikane sasa Bwana kwamba wewe ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu mwenye hasira na ghadhabu juu ya miungu, juu ya ibada za miungu, juu ya ibada za makafara. Na ijulikane Bwana, na ijulikane Bwana, simama mwenyewe, na ijulikane sasa kwa uweza wako. Dhihirisha Bwana, jifunue Bwana, lile la kwako likasimame, yale mengine yote yakabomoke. E Bwana angalia, e Bwana tazama, yaliyofanyika ambayo mengine ni kwa wazi na mengine ni kwa siri, ambayo yamefanyika kwa kiburi na jeuri, kwa ukatili. Naomba neema yako, uweza wako na nguvu zako zikabomoe hicho, zikaangushe sasa hayo yote yakaangushwe, la kwako tu likafanyike, la kwako tu likatimizwe, la kwako tu likatendeke, la kwako tu Bwana Yesu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kanisa lako Bwana, mapenzi yako tu, yale mengine yakazimishwe, yakatoweshwe, yakaondoshwe kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu wangu, maana wewe ni Bwana utuponyaye, ni Mungu utuponyaye, ni Mungu utuponyaye, ni Mungu utuponyaye. Ponya kwa huruma zako taifa hili Bwana, kanisa lako Bwana, simama mwenyewe. Tunachotamani ni yale mapenzi yako ndiyo yakatimizwe, lile kusudi kusudia kwa taifa hili ndilo likasimame na kutimizwa, yale mengine yakakae pembeni mbali, yakatoweke, yasiweze kukaa popote katika taifa hili, bali mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako. E Bwana bariki, e Bwana inua kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tuongozwe nawe tunapomaliza mwaka huu, tukaumalize katika mapenzi ya Baba, katika nguvu zako, katika uweza wako, tukawezeshwe na uweza wako, yale ya giza yasifanikiwe. Tujalie watumishi wako na watoto wako, ili tuifuate njia yako katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ikanene mema. Na waombea wagonjwa walio majumbani, wagonjwa walioko hospitalini, wagonjwa waliokata tamaa. Wengine wamepata taarifa kwamba ule ugonjwa hauwezi kutibika, lakini pia wengine wamepata taarifa kwamba watakufa. Baba, taarifa zote mbaya walizopokea, taarifa zote za kuhuzunisha, ninaomba kibali kutoka kwako, wakapate kibali cha kusimama tena na kushuhudia jinsi unavyotendea makuu sasa, katika jina la Yesu. Nafuta taarifa zile, nafuta mipango ya kufa. Wengine wameandaliwa makaburi, majeneza, tarehe, saa, mwezi, wakati, muda, sekunde, kwa jina la Yesu nazipiga hizo kazi za kichawi na kuzimu na mauti, nazipiga hizo nguvu za kifrimason kwa jina la Yesu, na wapiga kwa damu ya Yesu huo frimason. Hizo nguvu za mauti zilizokusudiwa hazitafanikiwa kwa watakatifu wako, kwa wana wa Mungu, katika jina la Yesu. Damu yako ikanene mema kwenye mahospitali kote, ile nguvu ya mauti iliyoachiliwa Baba, nguvu ya uzima ipite sasa, ikafungue, ikaponye. Nguvu ya uzima, wokovu wa Bwana kwa taifa hili, kwa malango yetu, katika jina la Yesu. Damu yako iwaondolee magonjwa, iwaondolee mauti, kila kilichoachiliwa kwa uharibifu na akifungia milango na kiharibu kwa jina lako, na kiamuru kuvunjika na kushindwa, kisiwezi kusimama sasa wakati wowote. Damu ya Yesu ikatutendee mema, kanene mema kwa wale wagonjwa, kanene mema kwa wale vijana, kanene mema kwa wale wazee. Damu yako Yesu ipite, roho za magonjwa ondoka, achia miguu, achia miguu ya wana wa Mungu, achia, achia tumbo, achia fikra, achia kifua, achia kichwa. Ewe pepo uliyekaa kichwani, toka, achia kwa jina la Yesu. Enyi mizigo na nguvu mlizokamata mabega, mamlaka ya giza mliovika kwenye mabega ya huyo mtu, na yavunja hiyo mamlaka, na vua upande wa kushoto, na vua upande wa kushoto, na vua upande wa kulia, na vua hizo chapa na hizo nyota mlizoweka, mizigo mliomtwisha alemewe, na ipiga iondoke yote kwa jina la Yesu. Awe mwepesi, awe huru sasa, awe huru kwa jina la Yesu, awe huru mtu huyu. Oh, damu yako Yesu imtetee katika jina la Yesu. Damu yako ikanene mema kwenye mikono, kwenye mbavu, kwenye miguu, kwenye viuno, kwenye figo, kwenye ini, kwenye kongosho, kwenye mapafu, kwenye kila mahali pa mwili. Damu yako Yesu ikapite kila mahali pa mwili wake, uzima wa Yesu na damu ya Yesu, nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako, kwa wema wako, kwa rehema zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu kamjaze mtu huyu anayetamani kuomba sana, akajazwe nguvu, akapewe kipawa kitokacho kwako mwenyewe, akajue na karama yake, mvike uwezo na kipawa na neema na uwezo wa kuomba. Tunafundishwa na wewe Roho Mtakatifu kuomba. Naomba wewe mwenye kutamani kuomba sana, mpe kibali, mpe nguvu, mpe uwezo aweze kuomba zaidi muda mrefu, aweze kuomba kwa utoshelevu, aweze kuomba zile vile inavyostahili. Bwana Yesu, naomba mjalie sasa kwa huruma na neema, mwondolee kizuizi cha kuomba na kifungo na uzito, na upiga kwa jina lako uvunjike, uvunjike popote unapofuatilia usiku na mchana, wanapowafuatilia watakatifu wako, watumishi wako. Yesu, nguvu yako ipite na kuondoa hicho na kuondoa hilo la giza katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ikatutetee, nguvu zako Bwana zikawezeshe. Asante Mungu mwenye mapenzi makuu na yaliyo mema, katika jina la Yesu. Tiwa nguvu wewe ambaye umeishiwa nguvu, jazwa furaha, jazwa amani, jazwa kicheko cha Bwana Yesu, jazwa ujasiri na ushujaa tena. Wewe ni jasiri, shujaa wa Bwana. Wewe ni shujaa wa Bwana. Wewe ni shujaa wa Bwana. Endelea kujinenea, mimi ni shujaa wa Bwana. Jinenee, mimi ni mtoto wa Mungu. Jinenee, mimi ni mtoto wa Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu. Bwana amenipenda. Jinenee kwamba unayo haki, wewe ni mrithi, mrithi kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka anasema katika Isaya 65:24, kabla hatujaomba amejibu, na tukiwa katika kunena, katika kuomba, yeye atasikia, yeye amesikia. Bwana akujaze, Bwana akuonyeshe, Bwana akufungulie mlango wako ukafunguliwe, mlango wa kibiashara, mlango wa kuolewa, mlango wa kuoa, mlango wa amani, mlango wa kurudiana tena katika hiyo ndoa, mlango wa kufanikiwa, mlango wa Tanzania. Mungu apitisha anayokusudia, mlango wa mbingu Tanzania funguka. Bwana amimine anayoyakusudia yafanyike, na watu wajue yuko Mungu aliye hai, wajue yuko Mungu aliye hai, unayeiona Tanzania, unayeipenda Tanzania, ambaye wewe ni mwenye makusudi mema. Mimina Bwana uweza wako na nguvu zako, yatimizwe yale mapenzi yako kwa jina la Yesu. Mimina uweza wako na nguvu zako, uponyaji, baraka na kufunguliwa kwa vijana, kwa wakuaminiwa, kwa waombao. Oh Bwana, na hata wasioamini wakaamini, wakatubu sasa na kurejea kwako. Naomba Bwana, fanya malango yafunguke na uweza wako utende kwenye maisha yetu, nami mtumishi wako kanitendee Bwana na kuamini Bwana. Sante kwamba unatenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lango lako liwe wazi daima, lipitishe, lipitishe yanayotakiwa kwako kwa wingi, kwa utukufu wa Bwana Yesu. Endelea kuamini, shukuru Bwana, tukuze Bwana. Sante Yesu kwa pendo lako, sante Yesu kwa uweza wako, sante Yesu kwa nguvu zako, maana wewe ni mwenye nguvu na uweza mkuu, Bwana, katika jina la Yesu.